Kwa niaba ya serikali, mimi niko na imani ya kwamba Rais William Ruto atabadilisha uchumi wa Kenya, na hii makali ya uchumi ambayo imeumiza wananchi is just a matter of time, itaisha. We will be fine. Nchi nyingi zinapitia matatizo. Mimi niko na uhakika it's a matter of time our country will be back to normal. And we appreciate that the people of Kenya are passing through hardship. Mine and the government's commitment is to make sure that we alleviate those hardships and make our country a better and happier place to live. Nataka niseme kwa idara ya usalama taifa tunajaribu vile tuwezavyo. Wale wa viongozi wameongea, wamesema kuna sehemu kidogo kidogo tumejaribu kusaidia zile shida zilikuwapo zikatulia, hata kama hazijaisha kabisa. Tunaendelea kung'ang'ana na zile shida za kiusalama, na mnajua mambo ya usalama vile vile ni shida. Hakuna nchi ambaye haina matatizo ya kiusalama ulimwengu mzima. Mimi nataka niwahakikishe vile vile kama waziri ambaye amepewa jukumu na Mheshimiwa Rais kusimamia usalama wa Kenya, hii Kenya yetu hii vile vile tukibadilisha uchumi vile vile tutabadilisha usalama wa taifa la Kenya. We will change the security of our country, kwa sababu kuna uhusiano kati ya uchumi na usalama. Wakati nchi haina usalama, biashara za watu zinaharibika, hakuna wawekezaji wanaleta mali yao kama kujenga viwanda na mambo mengine katika taifa lile. Kwa hivyo there is a direct connection between economic revival and security in our country. And we are trying our best to make sure that we turn around Kenya and transform it, not only as an economy in this region that we can be proud of, but we also want to turn around Kenya and make it a safe and secure country for local and foreign investment. Kwa hivyo bado tuko na kibarua kule North Rift. Kuna watu walikuwa wanahangaisha watu, tunaendelea kukabiliana nao. Tumefika tu kiasi kama 70, 75%. Kuna kazi bado imebaki Laikipia na kule kwingine bado hatujamaliza, and we are going to finish the work. Mheshimiwa Rais alisema wakati alikuwa anaomba kura ya kwamba serikali hii ambayo anaongoza ndio itakuwa serikali ya kwanza kupigana, kumaliza na kuangamiza tabia potovu ya wizi wa ng'ombe na mauaji ambayo yanaletwa na wakora ambao wanaibia ng'ombe watu wa Jamhuri ya Kenya. And the work that is remaining, we will complete it. And we know what to do. We know what is remaining. We know where the gaps are. We will overcome that problem. Going forward, our children and grandchildren will be reading in books, history books, how at one point parts of our country were living under the terror of bandits. Watakuwa wanasoma historia vile watoto wa siku hizi wanasoma, sijui kulikuwa na Vasco da Gama, siku ingine kulikuwa na Christopher Columbus. Hata hii mambo ya wizi wa ng'ombe, watoto na watoto wajukuu wetu watakuwa wanasoma zamani kulikuwa na banditry katika nchi ya Kenya. Niseme vile vile tuko na matatizo mengi ya usalama wetu.
ikiwemo mambo ya madawa ya kulevya, mihadarati, pombe haramu. Tunaendelea kupigana na hiyo vita kwa sababu hatungetaka kupoteza kizazi kizima cha watoto wetu. Na tukiendelea vile tunaendelea, tusipofanya bidii, tutapoteza kizazi kizima, na kesho hatutakuwa na watu wa kuchukua hatamu za kuendeleza taifa mbele. Wakulima, walimu, wanasiasa, wazazi hawatakuwemo kwa sababu ya hii shida ya mihadarati na pombe ambaye ni pombe haramu. Vile vile hapa sana sehemu ya Kiambu na sehemu za Murang'a tuko na wahalifu ambao wanajificha katika mila na utamaduni wetu kujaribu kueneza itikadi potovu na itikadi ya kuharibu usalama na udhabiti wa nchi yetu. Nataka niseme ya kwamba katiba ya Kenya inatambua utamaduni. Siku ya Jumanne tumetangaza ile ambayo ilikuwa inaitwa Moi Day zamani. Siku hizi tumesema tarehe 10 mwezi wa 10 tutakuwa tunasherekea kila mwaka siku ya utamaduni wa watu wa Kenya. Na pale Bomas kutakuwa na sherehe kubwa ya kusherekea utamaduni wa jamii mbalimbali za watu wa Kenya. Kwa hivyo nataka niseme hivi ya kwamba serikali hii haina shida na utamaduni wa jamii yoyote ile, ikiwemo jamii yetu ya Wakikuyu na jamii ya watu wa Mlima Kenya, jamii za watu ya Pwani, jamii za watu ya Nyanza, jamii zote zile zikiwemo jamii za Magharibi, Mashariki, Kaskazini mwa nchi. We respect culture. Article 11 of our Constitution recognizes culture, the collective culture of the people of Kenya, and calls on the state to promote positive cultural attributes across the country. Lakini vile vile kuna wakora ambao wanajificha katika maneno ya utamaduni kuumiza wananchi na kueneza itikadi potovu. Hapa Kiambu, Murang'a na sehemu zingine kuna wakora na wahalifu wanajifanya ni wazee wa jamii, wameunda vikundi haramu. Nasikia moja inaitwa Watandai, nasikia ingine inaitwa Merega Keda, nasikia wako na majina mingi ambao wamejiita. Sasa hivi tunavyoongea, bado hatujamaliza kukabiliana na hadhari za itikadi na mafunzo potovu, ziwe zimeletwa na watu wanajificha kwa dini ya Kiislamu, ziwe zimeletwa na watu wamejificha katika dini ya Kikristo, ziwe zimeletwa na watu ambao wamejificha katika dini za kitamaduni. Pale Shakahola, watu ambao walikuwa wanajifanya ni wahubiri wamesababisha maafa ya wananchi wengi wa taifa la Kenya, wazee, wakina mama na watoto. Ile shughuli tunaendelea naye pale Kilifi Shakahola bado hatujamaliza, na ni kwa sababu watu fulani wakora walijificha kwa dini Wakachukua Biblia wakaanza mambo ya mauaji. Vile vile sehemu ya kaskazini mwa taifa la Kenya na sehemu ya Lamu, kuna watu wengine vile vile pale wamejificha katika mambo ya dini wakijisingizia ni Waislamu, na vile vile wameendelea kuleta maafa ya watu wetu. Kwa hivyo wale wahalifu ambao wamejificha katika tamaduni za jamii za Wakikuyu hapa na kuanza kueneza itikadi potofu ikiwemo ukeketaji wa wasichana na akina mama wazee, tumetoa amri kwa vikosi vyetu vya usalama. Kwanza kabisa, mahali ambapo hawa watu wanakutana sana sana sehemu ya Githunguri pale Ikinu na hapa Kiambu Town pale Ndumberi, sehemu hizo zifungwe mara moja. Jambo la pili, najua uchunguzi unaendelea, tulianza wiki hii, na najua viongozi wengi baina ya wale viongozi wa hiyo Watandai na hiyo Merigakenda wameandikisha taarifa. Baada ya uchunguzi kumalizika, wale wote ambao ni viongozi wa hayo makundi haramu waingie jela. Lazima tupeleke mahakamani ndio waingie jela. And nobody should be spared. Niseme, we are not fighting against culture. We respect the culture of all our communities in the country, but we will not allow people to hide behind culture to propagate female genital mutilation and other backward, primitive and harmful practices against the children and women of Kenya. Hiyo mambo ingine ya utamaduni iendelee, lakini mambo ya kuvunja sheria, kukeketa akina mama, hiyo katiba imekataa, sheria ya Kenya imekataa. Jambo la nne, Umoja wa Mataifa umeidhinisha nchi ya Kenya kutoa ama kuchangia maafisa wetu waungane na maafisa wa nchi zingine katika ulimwengu katika kikosi cha kujaribu kuleta amani katika nchi ya Haiti. Mheshimiwa Rais alikuwa amekubali hilo ombi wakati alihudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa kule Marekani, na nchi ya Kenya imeambiwa iwe iongoze, lakini hii itakuwa operesheni ya kuleta amani kule Haiti ambaye ni chini ya mwavuli wa Umoja wa Mataifa. Nataka niseme ya kwamba kulingana na katiba na sheria ya Kenya, mambo ambayo yamependekezwa na Umoja wa Mataifa kuomba Kenya kutuma kikosi cha askari wetu wa polisi ya taifa kuungana na wenzao kutoka sehemu nyingi kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni. Ombi hilo serikali kwanza itahakikisha tumepeleka ombi hilo katika bunge la Kenya kwa mujibu wa sheria ya Kenya. Kwa hivyo Wabunge wa mabunge yote mawili mujitayarishe, bunge la taifa na bunge la seneti, kwa mujibu wa sehemu ya 240 ya katiba ya Kenya. Article 240 of the Constitution requires for the president to deploy any forces outside the country, whether it is Kenya Defense Forces or any other forces that constitute organs of national security. Parliament must approve. And the use of the word parliament is deliberate. It is parliament as defined to include the National Assembly and the Senate. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie watu ya Kenya, hii sio serikali ya shortcut. There will be no shortcut. Ni heshima kubwa Umoja wa Mataifa kuuliza Kenya kuchangia katika amani ya mataifa mengine, kwa sababu sisi zote tuko nchi tofauti, lakini sisi ni wanadamu, tuko na dunia moja ya kuishi. Na hii sio mara ya kwanza nchi ya Kenya kuchangia katika amani ya mataifa ya kigeni. Kenya contributed significantly to the bringing of peace during the transition in Namibia, 1989-1990. In 1993, Kenya participated in the UN peacekeeping mission in Sierra Leone. In Liberia, Kenya also participated. In Somalia, the same. In Congo, the same. So this is not the first time that Kenya is doing this. What I want to assure you is that unlike the past, when deployment was done under the old constitution, this government will undertake the current request for deployment in accordance with our constitution, which requires the approval of parliament. Na msiwe na wasiwasi, tumejipanga vizuri. Bado tuko na matatizo kidogo kidogo ya kiusalama, lakini wale polisi ambao tutapeleka tutahakikisha kwamba hatutahujumu usalama wetu wa taifa. Tumejipanga vizuri. Nimesikia bado kuna shida, sijui Lamu. Mambo ya Lamu nitaongea tu saa hii. I just want to assure you as the minister responsible for the security of our country that our deployment of officers in Haiti will not in any way affect our programs, our resolve, and our commitment to make sure that we defeat all the enemies of our security across our country. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Unajua hata hatujasema ni maafisa gani tutapeleka huko. Na unajua kazi kama zile tunafanya pale Northeastern ama North Rift ama Lamu, sio kila afisa wa polisi anaendanga huko. Sijui kama tunaelewana. Ni wale wameenda training ya hali ya juu, na sio wengi, hatupeleki watu wengi kule, sio maelfu, sio hata mamia, watu kidogo, lakini wamefanyiwa mafunzo maalum ya kukabiliana na magaidi na wahalifu sugu. Na hao ikifika hapo wanajua vile kufanyana na hao watu na hawaongei. So there is a difference between general policing na specialized units that deal with serious threat to national security. Those ones are intact. Tuwezi gusa hao. Hawa ni wa kukamatana na hawa magaidi. Na mlisikia amiri jeshi mkuu alisema kwa hawa magaidi mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi? Maodo ni magana. Wawachane na ugaidi, si ndio? Wasipowachana na ugaidi wahame Kenya, na wasipohama Kenya tuwasafirishe, ama namna gani?
Waende ile safari, lakini sio hiyo safari, nafikiri hawatafika. Wakienda watapiga kona hivi ndio waingie jehanamu. Sijui kama tunaelewana, kwa sababu mtu ambaye anaua akina mama, mtu ambaye ananyonga watu na kuchinja watu kama mbuzi, huyo sio mtu wa kufanya mjadala na yeye. Na wengine wamejihami. Mimi nataka nipigie saluti maafisa wetu ambao wanakabiliana na hao wahalifu sugu. Wengi wao wamepoteza maisha yao katika sehemu hizo. Na vile nimesema, wale ambao wanahusika katika hiyo kazi maalum hawa hatuwezi guza, hata tutaongeza. Lakini tuko na maafisa wengine ambao labda tunaweza reorganize, tuone wale ambao tutatuma kule, ndio pia wapate international exposure, because we also want our officers to get global exposure. It's a great honor for the country. My assurance is that the deployment to Haiti will not affect our elite, specially trained officers who are helping us in the fight against terror, banditry, and also the other serious threats to our national security. Nakubaliana nikimalizia na waheshimiwa ambao wamesema ya kwamba uhalifu ambao unaendelea pale Lamu ni uhalifu ambaye lazima serikali itumie rasilimali zote zilizomo kukomesha mara moja. Wiki hii nitateremka pale Lamu. Kabla niteremke pale Lamu, na unajua siendi pale kutembea, naenda kukaa pale. So hii wiki baadaye nitateremka pale Lamu kukaa pale, na sio tu kukaa, ni kumaliza ile shida. Kabla sijaenda hapo, wiki hii tutaweka katika gazeti orodha ya washukiwa wakuu wa ugaidi ambao uchunguzi wetu umeonyesha wao ndio wapangaji wakuu wa mauaji ya wananchi pale Lamu. Na tutaomba wananchi wale wako na habari ambayo itatusaidia kuwapata wale watu watupatie habari, na tutatoa zawadi maalum kwa habari zozote ambao itatusaidia kushika kati ya watu 17 na 19 ambao ni washukiwa wakubwa wa kupanga mauaji pale Lamu. Wengi ni raia, wengine ni raia wa kigeni kutoka nchi jirani ya Somalia, wengine ni raia wa Kenya ambao wamekubali kuuza nchi yao kwa sababu ambazo hatuelewi. Na wote ambao tutawatangaza majina yao wajisalimishe katika kituo cha polisi, katika kambi ya jeshi ama ofisi ya chifu ama ofisi nyingine ya serikali ambayo iko karibu, ili tuwatie mbaroni, tuwapeleke mahakamani. Na wasipojisalimisha tutawatafuta, tutawapata na tutawafanya vile inatakikana wafanywe. Sijui kama tumeelewana. We have identified the planners, the ringleaders of the atrocities in Lamu County Serious and dangerously armed criminals who have been hiding in Boni Forest, unleashing terror on innocent people, using all manner of excuses, using religion as an excuse, others using historical injustices as an excuse. The days of those terrorists and those who have been planning the massacres in Lamu are numbered. We are going to neutralize every last one of them. Wakati tutatangaza, ule mwananchi ako na habari, anajua mahali huyo mtu wako, atuambie. Wale watu wajisalamishe, na wasipojisalimisha tutawatafuta, tukiwapata tutamalizana na hao. Ni hayo tu kwa sasa. I just want to request members of parliament and other politicians not to politicize political security issues. Just leave it to us. We'll resolve the issue. It's not political because the person who is killing others is a criminal. It's not a politician. Na hakuna vile siasa inaweza tumika kuhujumu wananchi wa Kenya. Kwa hivyo mimi nashukuru, tunaendelea kukaza maneno, mashida ni mengi, wakati ni mchache, lakini tunajaribu. Hata ile immigration tumenyorosha nyorosha kidogo, lakini bado shida haijaisha kabisa. Hii wiki tumeshika watu 17 wakiwemo immigration officers and other public officers ambao wamekuwa wakinyanyasa wananchi pale na kuitisha hongo. We are taking them to court from Monday, including government officers. Sijui kama mungetaka tuendelee ama tuwachane na hao watu. Tunyoroshe watu, tusafirishe watu kupitia kotini. Wale watakataa mambo ya koti waende direct. Yeah. Yeah. Hao wawezi wa passport wanapitia kotini. Wale wamejificha Boni Forest, unajua huko tukipatana huko tutajua vile tutafanya pale. Asanteni sana, nawatakia kila la heri. Acha tuchange pesa sasa. It's always a joy for me to be here. Sasa hii ni kazi yako, si kazi yangu. Wewe Wanjiku, acha nifanye yangu alafu nikuachie yako. Yangu ni kwamba nataka nitangaze tutapandisha cheo Ruaka Police Post ikuwe police station. Hiyo ingine ni yako. Umeelewa wewe? Alafu uta introduce senator baadaye tukimalizia ndio asalamie watu kwa sababu tumekaa sana. Wacha kwanza niombe kwa sababu sasa tunachangia kanisa,